Assalamu alaikum wapenzi wa Asha Yummy. Leo tutapika kababu za nyama. Tutatumia nyama nusu kilo. Tutaweka na vitu kama hivi. Kitunguu maji kimoja katakata sana vidogodogo kama vya sambusa. Nimetumia na korianda majani, nimetumia na spice hizi. Nimeweka pilipili ya unga nusu kijiko, robo kijiko, pilipili manga robo kijiko. Nimeweka korianda ya unga robo kijiko, nimetia na binzari nyembamba ama uzile kijiko kimoja na chumvi kiasi changu kidogo tu. Kwenye spice utaweka unaopenda. Hilo ni yai moja tutalitumia, pilipili ya kijani moja, kitunguu saumu kidogo nimetumia na tangawizi kiasi nimetumia, na vitunguu vya kukaanga kidogo nimetia, ambavyo nilivikaanga nikavibakisha ili kwa ajili ya kuchapuza hizi kababu zangu. Ni tamu na ni nzuri sana. Angalia mwanzo mpaka mwisho uone video hii. Lakini katika spice unaweza ukaweka unazopenda, kwenye mambo ya mapilipili ukaweka unavyopenda, kama unapenda, kama hupendi si lazima. Hicho ni kitunguu maji nilikikaanga kwa ajili ya kutia humo, kwa ajili ya kuleta ladha. Ukitia kitunguu maji kama hivyo, kababu zako zinakuwa nzuri na zinakuwa tamu sana. Kama unavyoona utatia vitu vyote humo kwenye nyama. Umeona eh? Na hicho kitunguu maji nimekikata kama vile unavyokata kitunguu cha sambusa. Unakata vidogo dogo sana, ikiwezekana zaidi ya hapo, ili zikae sawa sawa na nyama. Na hiyo ni korianda kama nilivyosema, inazidi kuleta ladha katika kababu hizi za nyama. Na hiyo kama nilivyokuambia ni binzari nyembamba, kijiko kimoja nimeweka. Utaweka vitu vyote humo nilivyovitaja mwanzo. Kwenye spice utaangalia mwenyewe ipi unapenda ili uweke humo. Sio lazima ambazo mimi nimeweka humo. Nitavunja na yai moja kwa ajili ya kukamatia hizi kababu ziweze kushikana wakati wa kuzitengeneza. Kama unavyoona utachanganya vizuri kababu zako ama nyama yako ya kababu mpaka ichanganyike vizuri. Hizi kababu ni tamu sana na ziko simple kabisa kwa kweli. Yaani ebu angalia video hii alafu pika hizi kababu kwa njia hii. Kila siku utapika kababu zako na utazifurahia. Hayo ni mafuta nimeweka mkononi ili niweze kufanya shepu za hizi kababu. Simple kabisa. Yaani unanunua nyama yako tu, ikishakuja nyama yako unatia spice zako unazopenda, unatia na makorianda kidogo hapo na vitu ambavyo mimi nimetia kwa ajili ya kuzichapuza ili ziweze kuwa tamu. Hizi kababu zilikuwa tamu sana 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 kwa kweli. Hasa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani huu, basi ni jumla ya kiburudisho cha futari wakati wa kufutari pale. Mimi nimefanya shepu zangu kwa njia hiyo. Kama unavyoziona zimemalizika kwa njia hiyo. Nitazifunika kama dakika 20 ili ziweze kuingia ladha vizuri hizi kababu. Lakini unaweza ukazichoma hapo hapo, si lazima kuziweka. Lakini ukiziweka vile viungo vinapata kuingia vizuri kwenye nyama. Unaona eh? Tayari hapo nimesha ziweka. Kwa hiyo nimeweka mafuta kiasi, sikutaka kutia mafuta mengi. Unatia mafuta kiasi tu. Mimi nimetumia nusu kikombe kwenye karai, alafu utazipunguzia moto, utaweka moto mdogo mdogo ili ziweze kuiva, ile nyama iive vizuri, usiweke moto mkali. Basi kama hapo unavyoona, nazichukua nazitia katika karai langu na mafuta ya kiasi, tazichoma hizi kababu. Simple na ni rahisi kuzipika na ni tamu sana wapenzi. Kama unavyoona utafanya hivyo katika shepu hiyo. Kwa hiyo utaendelea kuzipika kwa staili hiyo.
Hebu jaribu kupika hizi kababu, alafu niekee comment. Utapika kila siku kwa kweli. Ni tamu sana. Unaona eh? Utaweka shepu yako taratibu kama hivyo. Utaziweka vizuri, halafu kwa sababu zina tabia za kujiachia achia. Kwa hiyo ukizishikilia vizuri zinazidi kukaa vizuri. Kwa hiyo nimezipika kababu zangu kwa moto mdogo mdogo kama unavyoona hapo. Nimeamua kuonyesha hivyo hiyo shepu ili ukifanya ufanye kwa utaratibu uweze kupata kababu zako nzuri kama za kwangu. Hapo utazichoma kwa moto mdogo kama nilivyosema. Kama huo unavyoona, moto ndo unatakiwa uwe mdogo kuchoma hizi kababu. Ukichoma moto mkali nyama itakuwa haivi ndani. Moto wake mdogo mdogo. Utazigeuza kama hivyo unavyoona, moto mdogo mdogo tu unaona, na zinavyoiva zinaiva vizuri, zinapiga rangi, zinakuwa brown, zinazidi kuwa nzuri. Lakini ukiweka moto mkali zitakuja kubabuka ama zitakuwa mbichi ndani. Basi kababu zangu zote nimezipika kwa staili hiyo, na ni nzuri na ni tamu sana. Kama unavyoziona zote nimemaliza. Mimi nimechukua mayonnaise na ketchup na pilipili, kwa hiyo nimekula, ni tamu balaa. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu. Kama hujawahi kusubscribe, please upite usubscribe katika hilo neno lililoandikwa subscribe, na usiache kuweka comment kama umependa, na usiache kulike kama vile vile umependa. Na Instagram naitwa Asha Yummy, vile vile usiache kunifollow. Nawatakia Ramadhan Karim, Ramadhan Mubarak. Asanteni sana. Bye, shukran sana wapenzi wa Asha Yummy.